Nimesema nataka tuweke somo letu kujua wito wetu. Kwa nini tumeitwa? Tumeitwa kwa kusudi gani? Yaani tukijua ule wito wetu inakaa vizuri sana. Inakuwa shida sana mtu anaitwa hajui anafanya nini. Anajua tu nimeitwa, lakini nini anatakiwa afanye? Au unaweza ukajua baadhi ya mambo ya kufanya, ukajua haya mimi ndio ya kwangu, na hii inategemeana mfumo, desturi na mila tulizonazo. Kwa sisi wa Afrika, sisi watu wa bara, tunajua mama akiolewa anajua ni kupika, kufua, kwenda shamba, kuzaa watoto, kulima maharage na mahindi na kwenda sokoni Uyole na kuuza. Hapo ni mwisho. Sinakaa namna hiyo, eh? Sinakaa namna hiyo jamani. Siku ndio zimebadilika badilika, watu wameanza kubadilika sasa kuona. Lakini nadhani si tu hayo. Mama ameitwa pia ana zaidi ya mambo ya kufanya. Haleluya. Anajua nimeitwa, mimi ni mke, nimeolewa, lakini nina mambo zaidi ya kufanya kando ya hayo, ambayo hayo yamekuwa kama mila, mfumo, desturi ambayo imetushika. Na hiyo inakuja kwetu sisi watumishi wa Mungu. Mtu akishaitwa, nikishaitwa, basi nafikia tu pale pale, mimi nimeitwa, kwa sababu naitwa mchungaji, naitwa mwinjilisti, naitwa askofu mkuu wa kanisa la FPCT, basi naweza nikabaki tu hapo kwenye hilo eneo la askofu wa FPCT bila kujua kile ambacho Mungu ameniitia. Mungu ametuita kwa makusudi. Uwe unatoka kule mbali kabisa Tukuyu, kule Busokelo kwa mchungaji huyu, au uko bado Mungu amekuita. Hajakosea, yeye ni Mungu aliyekuita. Hata kama uko hapa Mbeya mjini, uko Uyole, uko wapi? Unaitwa wapi kwako mchungaji Mwalimu? Iyunga, uko kule, bado Mungu amefanya nini? Amekuita. Cha msingi ni kujua lile kusudi alilokuitia. Ukisoma kwa wakati wako, nimeanzia tu hapo. Paulo anasema hivi mstari wa 11, naye alitoa wengine, naye alitoa wengine. Nani aliyetoa wengine? Ni Mungu Roho Mtakatifu. Wito wa kwanza wa sisi sote, mimi na wewe na wengine wote, wito wa kwanza ni wito mtakatifu. Tumeitwa kwa wito mtakatifu, tumesamehewa dhambi, tumejazwa na Roho Mtakatifu, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Huo wito ni wa watu wote. Lakini nataka kuzungumzia wito wa pili, baada ya kuitwa katika kuokoka, katika kubadilisha maisha yako. Huo ni wito namba moja. Lakini wito wengine, mwandishi anasema naye alitoa wengine. Kati ya wale walioitwa akatoa wengine, na wale waliotolewa wengine mmojawapo ni wewe. Mliitwa wote, tuliitwa wote kwa njia moja, damu ya Yesu Kristo. Wengine kwa kusikiliza mikutano ya Injili iliyohubiriwa, wengine kwa kufuatwa nyumba kwa nyumba, wengine wakiwa hospitalini, wengine wakipita katika shida mbalimbali, wengine walianza tangu Sunday school wakakua, wakaitwa katika wito huu. Lakini huu wito unaofuata sasa, huu ni maalum sasa, wito wa pili. Bwana anakuita si kwa kwenda tu mbinguni, hapana. Kuna jambo ambalo ameniitia, amekuitia. Waisraeli Agano la Kale kule walipokuwa jangwani, historia na Biblia inasema walikuwa wanapiga tarumbeta. Inapigwa tarumbeta, ikipigwa tarumbeta wote wanatoka kwenye makambi, na hiyo tarumbeta wote walikuwa wanaijua, inayowaita wote, wanaume na wanawake. Wakifika pale, Musa na Haruni wanasogea nyuma tena, wanapiga tarumbeta tena. Ile tarumbeta inaita viongozi, inaita watu waliokabidhiwa shughuli za kufanya. Wengine wanasimama sasa, wanatokea wengine mbele. Hawa wanapewa majukumu sasa, kwamba ninyi jamani, kuna jambo la kufanya, 1, 2, 3, 4, lipelekeni kwa jamii nzima ya wana wa Israeli. Sasa nazungumzia juu ya wito wetu sasa huu wa pili. Nilipookolewa, Yesu aliponiokoa mimi hapa, siku ile Yesu aliniokoa, sikufikiri nitakuwa askofu mkuu wa FPCT, wala haikuingia kwenye akili yangu. Hata wewe ulipoitwa hukufikiri utakuwa mchungaji kiongozi, mchungaji wa parish, hukujua hayo. Hata wewe ulipoitwa hukufikiri utakuwa mama mchungaji au kiongozi wa idara. Wewe ulijua umeitwa, unaenda mbinguni ukamwone Bwana Mungu wako. Kumbe Mungu alikuwa na jambo fulani kwako. Kumbe Mungu alikuwa na jambo fulani kwangu.
Sasa kwa maana hiyo ni vizuri ujue, ili unapofanya unajua haya ninayoyafanya ni yale niliyoitiwa. Yesu akamwambia Yuda, fanya ulilolijia, usinipige kisi hivi hivi, wewe una jambo lako, fanya umalize. Na Yuda alifanya vizuri kwa sababu alijua kile anachokifanya. Natamani sana tuweke msingi hapo leo, kesho tuanzie kutoka hapo, ili ukiwa unaendelea, kama ni juhudi utaongeza zaidi, kwa sababu tuna muda mfupi wa kuishi duniani. Hata kama ningepewa miaka 100, nadhani nikiwa na miaka 100 sasa nitakuwa nasubiria waniletee, wanifulie, wanifunike, waniogeshe, wanitoe, si ndio namna hiyo jamani? Kama nitakuwa na nguvu sana, basi nitakuwa natoka kwa heshima sana na utakatifu ambao hauko hata Mbeya, kwa sababu mwili kila kitu takataa. Kwa hiyo tuna muda mfupi. Katika huo muda mfupi, hebu utumie vizuri. Fanya kwa juhudi. Ukirudi mbinguni, mbingu ziseme asante mtumishi mwema wewe. Haleluya. Sasa Paulo anaandika huo mstari wa 12, naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anazungumzia katika lile kundi la waumini wale, kundi la wale wa Kristo, kundi la wale waliomwamini Yesu Kristo. Huyo Yesu Roho Mtakatifu alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Huo mstari wa 11 unaisha. Paulo mtume anaendelea mstari wa 12, kwa kusudi. Nasikia sasa? Kwa kusudi. Na kuna makusudi matatu kwenye mstari wa 12. Kwa kusudi la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Hilo ndio kusudi la kwanza. Kusudi la pili, kazi ya huduma itendeke. Kusudi la tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Huo mstari ndio unaeleza mambo haya.